Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa.
Aliye mkuu wa ibada ni Yesu Kristo mwenyewe. Na tuombe tunapoingia katika ibada ya siku hii ya leo. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, ule wakati na saa imefika ambako unapaswa kutukuzwa, kujidhihirisha mbele za watu wako katika mioyo yetu. Tuongoze katika kujifunza neno lako masaa haya, na neno lako likapate nafasi katika mioyo yetu, mioyo ya watazamaji, ya wasikilizaji, na sisi ambao tumekusanyika hapa kadhalika. Ninaomba hivi katika jina lako Yesu Kristo, amina. Amina. Kuna wimbo unasema, harusi kubwa ya mataifa. Wanaofahamu tuimbe pamoja. Hayatawepo maombolezo wala kilio wala maumivu hayatawepo milele zote. Ombi langu Bwana unikumbuke siku ukiita majina. Ombi langu Bwana unikumbuke siku ukiita majina. Kichwa cha somo letu la asubuhi hii ya leo kinasema unatafutwa. Kichwa cha somo kinasemaje watu wa Mungu? Unatafutwa. Mwambie jirani yako unatafutwa. Kazi, hakuna kazi iliyo ngumu binafsi ninayoiona kama haya mambo makubwa mawili. Moja, kutafuta kitu ambacho kimepotea na haukioni. Namba mbili, kusubiri. Ni rahisi kusubiriwa, lakini sio kufanya nini jamani? Kusubiri. Sasa mimi kwa sababu ninafahamu ninakerwa sana na kutafuta na sipendi kutafuta, ninahakikisha kila kitu changu kipo organized. Yaani ninapoingia nyumbani kwangu, ninataka hata sindano nilipoiweka jana, kesho kutwa niikute. Kwa sababu sitaki kutafuta. Hata sindano nataka niikute pale nilikofanya nini jamani? Niikute. Nikikosa mke wangu anajua nitataabika dunia nzima. Kwa sababu kutafuta kwangu ni jambo linalonikera kweli kweli, linaninyima raha na amani. Na bahati mbaya uwe na haraka alafu unatafuta. Hata kama ni socks, unatafuta socks moja na umechelewa kazini, unamwaga nguo zote kitandani, unatafuta socks moja mzee. Hamna kitu kinachonikera namna hiyo. Hivyo siku zote ninapenda mambo yangu yawe katika utaratibu. Kama ni Biblia yangu, najua hii Biblia yangu inakaa hapa. Na hata familia yangu wanafahamu kwamba ninapochukua kitu fulani, nitakapomaliza kukitumia lazima nikirudishe pale mahali kilipo. Nisipokirudisha pale ni shida. Kwa sababu Nikianza kutafuta ninafadhaishwa moyo na kazi ya kufanya nini? Kutafuta. Lakini jambo la pili ni kusubiri. Hakuna jambo jingine linalokera kama la kufanya nini? La kusubiri. Kusubiriwa ni raha. Tena ulimwengu wa leo kuna simu hizi, unapiga simu tu, jamani umefika wapi? Anasema ndio nakaribia karibia, subiri kidogo. Unaendelea kusubiri, unaendelea kusubiri. Umefika wapi? Ndio nimesogea zaidi, subiri kidogo. Sasa lile jambo pia huwa linakera kweli kweli. Lakini huyu anayesubiriwa kwake hapati ile pain, yale maumivu kama huyu anayefanya nini jamani? Anayesubiri. Ninamshangaa Yesu, na atabaki kuwa Mungu kwa wanadamu wote, kwa sababu maisha yake yote tangu kuwepo katika sayari hii ya dunia na ikaanguka, anatafuta watu. Miaka 6,000 iliyopita Yesu yuko kazini, na kazi yake ni kufanya nini? Kutafuta. Anatafuta, anatafuta. Kuna kitabu kimoja nilikuwa nikisoma kinasema, hata kama umejificha wapi ambako hapawezi kuelezeka, Yesu yuko radhi kukipindua kijiji chote cha Nzuguni hiki akupate. Si useme amina? Anaweza akapindua kijiji chote hiki mpaka ahakikishe kile anachokitafuta amekipata. Anaweza akafanya mambo katika familia yako kwa sababu anatafuta. Na mtu anayetafuta wakati mwingine inampasa asogeze hiki, avute hiki, apindue hiki, aitishe hiki, mpaka ahakikishe amekipata kile anachokitafuta. Na kwenye maisha yako jua Yesu bado anakutafuta. Na kwa sababu anakutafuta, yuko radhi kupindua mambo yako fulani katika maisha mpaka ahakikishe ameipata roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hajachoka kusubiri. Wanadamu tunachoshwa na kukerwa na subira, lakini yeye tangu uzaliwe, tangu uanze kuwa na ufahamu wa mema na mabaya, Yesu anakusubiri. Piga picha, umeishi miaka mingapi mpaka sasa hivi? Kuna wengine hapa wanaponisikiliza wana miaka 20. Yesu anasubiri. Kuna wengine wana miaka 30. Yesu anafanya nini jamani? Anasubiri. Kuna mwingine ana miaka 40. Yesu anasubiri. Vijana kwa wazee, Yesu anawasubiri. Watoto kwa watu wazima, Yesu anawasubiri. Maadamu tu umefikia rika la kupambanua wema na ubaya, nuru na giza, kweli na uongo, bandia na halisi, ukifikia katika uwezo wa kupambanua hayo, Yesu anakusubiri ufanye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Yesu anafanya nini? Anasubiri ili ufanye nini jamaa? Sasa kama Yesu amekupa akili, amekupa uwezo, amekupa access. Access ni nini nasema? Accessibility. Kiswahili chake nasema ni nini? Amekupa sema kwa sauti. Kuna neno alitafuta la Kiswahili hapo. Kufikika, amekupa uwezo wa kuvifikia vile ambavyo unaweza usivifikie. Kwa mfano, amekufanya uweze kusoma. Amekusaidia. Yesu, umepita shuleni, unaweza kusoma, unaweza kuandika. Alafu anakukuta bado unapotoshwa katika maandiko matakatifu ya Biblia. Yesu anakusubiri ufanye maamuzi. Yesu anajua huyu sasa anajua kuomba, lakini haombi. Yesu anakusubiri Yesu anafanya nini jamani? Mwambie jirani yako Yesu anakusubiri. Mwambie jirani yako unatafutwa. Yesu anakusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa kisa chetu tutakachokiangalia leo kinafahamika. Mimi siko interested sana na kukisimulia kisa, lakini nataka tuondoke na kanuni muhimu leo zitakazokusaidia kuona vile unavyotafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa katika kitabu cha Yona. Aha, ni kweli yule yule aliyemezwa na samaki unayemfahamu. Ndio tunakwenda kuangalia habari zake kidogo kidogo, lakini siko sana kusimulia namna alivyoingia kwenye tumbo la samaki na namna alivyotapikwa akaenda kuhubiri kule Ninawi ambako alikuwa ametumwa. Angalia hapa fungu la kwanza katika kitabu cha Yona sura ya kwanza. Nimesema Yona sura ya ngapi? Fungu kuanzia la ngapi? La kwanza. Sikiliza Biblia inavyosema. Basi neno la Bwana, ukichunguza Biblia yako, Bwana iliyoandikwa hapo imeandikwa kwa herufi ndogo au kubwa? Kubwa. Lilimjia Yona. Neno la nani hilo? Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai. Neno Yona maana yake ni njiwa. Nimesema ni nini? Njiwa. Maana ya neno Amitai, Amitai baba yake, maana yake ilikuwa ni truth, au Kiswahili nasema ni kweli. Nimesema ni nini? Kweli. Kweli. Njiwa kweli, kama ndio tungemuita Kiswahili. Ndio jina la mtu hilo. Njiwa kweli. Ndio jina lake Yona, Yona wa Amitai. Kusema neno linamwambia sasa, Yona, ondoka uende Ninawi. Nimesema mji gani? Mji ule mkubwa. Ukapige kelele juu yake, kwa maana maovu, uovu wao umepanda juu mbele za Mungu. Sikiliza, mji wa Ninawi uovu wake umepaa ukapanda juu sana hata ukamfikia Mungu. Mji wa Ninawi, Yesu akiwa anausubiri mji wa Ninawi ukutane na neema yake. Yesu anasubiri, Yesu anatafuta, na anaona mji mzima umevurugwa na uovu kiasi cha kwamba mawazo yao, makusudi yao, nia zao ni kutenda yaliyo maovu. Mungu alipoona amesubiri sana, akasema sasa nitatuma mjumbe. Nitafanya nini watu wa Mungu? Ninatuma mjumbe. Mjumbe huyu kazi yake atabeba ujumbe. Atakwenda katika huu mji wa Ninawi ambao umefunikwa na maovu. Sikiliza ninavyoanza kwa sababu ninaelekea mahali fulani. Sasa ninasoma katika kitabu hiki, ni kipya kabisa, ni toleo jipya na bado viko vichache, na ninakupendekezea chukua hichi kitabu, kitafute, ni shilingi 10,000 tu, kisome. Kinaitwa Ujumbe kwa Vijana, kimetafsiriwa Kiswahili kutoka katika kitabu kinasema Message to Young People. Sasa hivi kimepatikana kopi iliyofasiriwa kinini jamaa? Kiswahili. Ujumbe kwa nani? Kwa vijana. Ni kitabu makini sana. Sasa nataka nisome sura 1 ya 10. Nitapita hapa kwenye maneno fulani hapa. Kumbuka tumesema tunajifunza habari za mtu anayeitwa nani? Yona wa baba yake aliitwa nani? Amitai. Anatumwa na Mungu kwenda mji gani? Ninawi. Hizi ni formalities, nafahamu unafahamu. Sikiliza hapa. Ninawi imefunikwa na nini? Na uovu. Na uovu. Sasa angalia hapa. Sura ya 10 kitabu hiki kinasema maneno haya. Mwanadamu alianguka dhambini Ni mateka wa shetani kisheria. Nimesema ni mateka wa nani? Kinini? Kisheria. Najua tuna mwanasheria hapa. Hivi jambo linapokuwa kisheria linabadilika na kubadilika kirahisi? Hapana. Mara linapowekwa kinini jamani? Kisheria, halibadiliki na halibatiliki kirahisi. Mambo ya kisheria yanatatuliwa kwa nini? Kwa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Na anaanza anasema mwanadamu tangu alipoanguka dhambini amekuwa mateka wa nani? Wa shetani. Tena kwa nini jamani? Kisheria. Sikiliza. Shetani analo gereza la kuwaweka mateka wake wote. Gereza hilo linaitwa dhambi. Nimesema linaitwa nini? Linaitwa nini jamani? Dhambi. Anasema shetani haiwezekani kumtawala mwanadamu asiye na dhambi. Haiwezekani kumtawala mwanadamu ambaye yeye kila atendapo dhambi anatubu. Sasa vile gereza lilivyo ambalo mtuhumiwa anaingizwa ndani na kufungiwa humo, ndivyo dhambi ilivyo. Na shetani anasema siwezi kuutawala ulimwengu, siwezi kuufanya ulimwengu na wanadamu wake kuwa mateka isipokuwa kwa njia moja tu ya dhambi. Kama unanielewa sema amina. Kwa hiyo dhambi ni kajela kadogo ka kumkamata mwanadamu na kumfanya kuwa mateka wa shetani. Dhambi. Nimesema ni kitu gani? Dhambi. Shetani akafanikiwa kuugubika mji wa Ninawi kwa uovu, kuwafanya watu wa mji wa Ninawi kuwa watenda dhambi. Maana yake ni nini? Waendelee kubaki gerezani, katika gereza la nini jamani? La dhambi. Kama unanielewa sema amina. Sasa nasikiliza anavyosema. Utume wa Yesu Kristo ulikuwa kumwokoa mwanadamu kutoka katika nguvu zake shetani. Yaani huo ndio utume wa Yesu Kristo. Anasema kazi yake ni kumwokoa mwanadamu, kumtoa katika nguvu, gereza, umateka wake shetani. Huo ndio utume wa nani jamani? Huo ndio utume wa nani? Wa Yesu. Kwa maana nyingine, shetani anapomfanya mwanadamu atende dhambi, anakuwa mateka wake. Yesu anatafuta kila njia iwezekanayo kumfanya huyu mateka wa shetani awe mtu huru. Na kazi hiyo Yesu amekuwa akiifanya tangu siku ulipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasikiliza nikwambie, Yesu ni mvumilivu hujawahi kuona. Ndio maana hata leo anakusubiri. Yesu alipokuja akafa msalabani, alitengeneza ufunguo wa kufungulia mateka wote walio katika gereza la nani? La dhambi, gereza la shetani. Wakati shetani anawakamata wafanye kuwa mateka wake, Yesu anasema ufunguo unao mkononi, fungua, toka, nenda kwa amani ya Bwana. Hupaswi kubaki kuwa mateka wa shetani hata siku moja. Siku mwanadamu anapofahamu hili na anapiga magoti, anamwambia Yesu, nimekutenda dhambi na dhambi yangu hii mbele zako, ninaomba uiondoe. Dakika hiyo hiyo anasema unatangazwa wewe ni mtu huru, si mateka tena wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo kazi Yesu anayoifanya. Niwaambie hivi, leo katika ulimwengu huu malaika watakatifu wako hapa, kazi yao ni kuwaonyesha wanadamu vile wanavyoweza kuwa huru. Alafu ukishaonyeshwa, kazi nyingine ngumu ni kusubiri. Yesu anakusubiri. Anasema huenda leo atafanya maamuzi, huenda saa hii akafanya maamuzi. Yesu anafanya nini jamani? Mwambie jirani yako unatafutwa. Sasa nimalizie kusoma maneno machache hapa.
Anasema mwanadamu ana mwelekeo wa asili wa kufuata mapendekezo ya shetani. Huo ni uelekeo wa nini nimesema? Wa asili wa kufuata mapendekezo ya nani? Ya shetani. Na hawezi kufaulu kumpinga adui huyu mkuu akiwa peke yake. Huwezi kufaulu isipokuwa pale tu Kristo mshindi mkuu anapokaa ndani yake akiongoza shauku zake na akimpa nguvu. Mungu pekee anaweza kudhibiti nguvu za shetani. Useme amina. Ni nani pekee yake? Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kudhibiti nguvu za shetani. Anazunguka huku na huku duniani na kutembea juu na chini na juu humo. Haachii zamu yake hata sekunde moja shetani, kwa kuogopa asipoteze fursa ya kuharibu roho za watu. Haachii hata sekunde moja. Watu wa Mungu, kila sekunde iendayo kwa Mungu kuna jaribu shetani ameliandaa mbele yako, kwa sababu sekunde moja kwa shetani ina thamani kuliko kitu kingine anachokithamini. Kama amepewa sekunde ya kujaribu, anaitumia vizuri. Na wakati mwanadamu anapopata masaa ya kutosha ili aingie kwenye ibada yake na Mungu, haoni haja. Na wakati shetani sekunde kwake ina thamani. Na sisi wanadamu hatuwezi kutumia hata dakika moja kwenye maombi na Mungu wetu tukasikia amani. Kuna wengine hapa wananisikiliza leo, ombi la mwisho analokumbuka aliomba ni ombi la chakula akiwa anakula, lakini kuna mwingine hapa hata hilo nalo halipo. Ninaongea kwa uhakika kabisa. Tunao vijana wetu leo, wengine of course ni watu wazima, ambao kwao ombi la mwisho analolikumbuka lilikuwa ni la chakula alichokula jana usiku kabla hajaenda kulala, kwa sababu leo asubuhi inawezekana hajanywa chai. Kwa hiyo alipoamka hakuwa na nafasi ya kufanya nini? Ya kuomba. Sasa shetani yeye anatumia vizuri fursa ya kila sekunde anayoipata kumjaribu mwanadamu. Ni muhimu sana kwa watu wa Mungu kulielewa jambo hili ili waweze kuepuka mitego yake. Ni muhimu sana. Sasa angalia watu wa Mungu, mji wa Ninawi ulikuwa ni moja ya miji mikubwa zama hizo. Kama tungeifananisha katika Tanzania yetu hii, tungesema Ninawi ingeweza kufanana na Dar es Salaam, ingeweza kufanana na Mwanza, ingeweza kufanana na majiji haya makubwa kabisa kabisa. Ndivyo Ninawi ile ilivyokuwa. Sifa kubwa ya Ninawi, Ninawi shetani alifaulu kuifunika kwa maovu kiasi cha kwamba wema ulikuwa hautajwi ndani ya mji ule. Hivi mmenisikiliza nilichokuwa nasema? Na kupitisha kwenye historia fupi hapa, alafu unielewe. Kama siku itatokea dunia hii yote pasiwepo na mtu hata mmoja anayetenda mema, hakutakuwa na haja ya Yesu Kristo kurudi mara ya pili. Hii dunia atakabidhiwa Lucifer, shetani, kuitawala milele. Zama za nyuma, wakati kabla ya gharika, shetani akafaulu kuteka wanadamu. Na unaposoma Biblia yako katika kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya ngapi? Unakutana na gharika. Gharika ni Mwanzo sura ya ngapi? Amina, sema amina, mumpe amina huyo. Ni sura ya 6 ya kitabu cha Mwanzo. Unakutana na kisa cha gharika. Ukisoma pale Biblia inasema hivi, kila wazo alilokuwa analiwaza mwanadamu anawaza uovu. Kila tendo alilokuwa analitenda nani?
Mwanadamu lilikuwa ni tendo ovu. Wakati ule ulimwengu huu mzima, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, ilikuwa ndio ulimwengu wote wa wanadamu wote, na shetani akaonekana amefaulu kuutia ulimwengu huu katika gereza la dhambi, kuwafanya wanadamu wote kuwa mateka wake. Kama unanielewa sema amina. Ndipo Mungu akaanza kazi ya kutafuta, akaangaza katika dunia hii, akamwona mtu mmoja aliyekuwa anaitwa nani? Sema kwa sauti, nani? Nuhu. Sikiliza nikwambie hivi, kama Mungu alivyoangaza katika dunia hii, angekosa mwaminifu hata mmoja katika dunia hii. Nimesema angekosa mwaminifu hata mmoja. Hii dunia, kizazi cha jamii ya wanadamu, huenda kingefutiliwa na kufyekelewa mbali, au Lucifer angeachiliwa kuwa mtawala na mfalme kwa wanadamu milele. Kilichomfanya Mungu akaingilia kati, alimuona mcha Mungu huyu na aliyeitwa nani? Na Mungu akajivunia akasema, Nuhu akapata neema machoni pa nani? Pa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu katika watu waliochanganyikiwa kwenye mawazo yao, kwa sababu Biblia inasema wote walikuwa wakiwaza wanawaza maovu. Angalau palikuwa na Nuhu anamuwaza Mungu kidogo. Si kwamba yeye hawazi maovu, lakini angalau kulikuwa na sehemu inayomwaza nani? Mungu. Na Mungu akasema kwa sababu kuna mmoja anaitwa Nuhu, dunia hii jamii ya wanadamu imepona. Nuhu akapata neema. Mungu akasema sasa Nuhu, sikiliza, nitafyeka dunia hii, ninaanza upya. Kama unanielewa sema amina. Kwa sababu Mungu amekosa mtakatifu hata huyu mmoja. Na Mungu akasema sasa Nuhu, sikiliza, kwa sababu ya wewe kupata neema hii, mke wako ingia naye. Na kwa sababu Nuhu wewe una wazo jema la Mungu ndani yako, wanao wamepata neema machoni pa Bwana. Hivyo mwambie kijana wako Shem, Ham na Yafet na wake zao waingie ndani ya nini? Ya safina. Na wewe ingia na mke wako. Usiniulize kwamba hivi Shem, Ham na Yafet walikuwa wameshazaa, sijui. Lakini Mungu alipokuwa anaanza, alianza na Nuhu na uzao wa tumbo lake. Na mara baada ya dunia kufyekelewa mbali yote, piga picha siku yao ya kwanza kutoka safinani, wanajua kwamba jamani, sisi ndio jumla ya mambo yote katika dunia hii, ndio sisi tu tuliobaki. Mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, ni sisi tu ndio Mungu ameanza na sisi. Ungelikuwa na kiu ya kufanya dhambi tena, lakini kwa ngoja uone gereza la dhambi lilivyo baya. Katika uzao wa Nuhu, Ham, uovu unapita hapo tena. Ningesema hivi, umepewa watu 8 tu dunia nzima kuwarifisha Mungu. Jamani, watu wangapi? 8 tu kuwarifisha nani? Mungu. Uovu unatoka wapi? Adam naye angekuuliza, nilikuwa mimi na mke wangu tu, hakukuwa na dhambi, uovu ulitoka wapi? Nataka nikupe jibu hapa. Siku zote adui shetani anatumia kila sekunde anayoipata kuwatia wanadamu katika uovu tena. Kama unanielewa sema amina. Ndipo ulimwengu unazaliwa, uzao wa Hamu wa Nuhu, mpaka wanaanza kuabudu mabaali, kina Nimrod wanazaliwa, dunia ikachanganyikiwa tena. Wewe unaweza usiweze kuelewa kwa sababu unasema hivi kama Nuhu ana watu 8 tu na Mungu, Biblia wanayo, neno la Mungu linawajia. So angelisoma hilo tu wajue mema tu, aachane na nini jamani? Na dhambi. Na kuuliza hivi swali, wewe Mungu amekupatia familia, uko wewe na mke wako na zawadi ya wanao tena wadogo ambao wanafundishika bado. Nimesema wanao wadogo wanaofanya nini? Wanaofundishika hawa. Labda unao wawili, najitolea mfano mimi. Niko mimi na mke wangu na Ethan na Alice.
Tuko wanne. Dhambi inatoka wapi? Na Biblia tunayo, magoti tunayo, tuna uwezo wa kwenda kwa Mungu na kutafuta neema yake. Hao wanne tu unashindwaje kuwarithisha Mungu? Hata dhambi itawale dunia nzima tena. Kama unanielewa nipungie mkono wako namna hiyo. Alafu sema amen. Naongea na watu ambao wanafikiria. Najua Mahubiri TV watazamaji wananifuatilia na wanasikiliza hata sasa. Hao wachache Mungu aliyokupatia ni kiasi gani umewaonyesha Mungu anavyotaka waishi, watende katika maisha yao? Haijalishi cheo ulicho nacho, haijalishi umaarufu ulio nao, Mungu anachokitaka kwetu ni neno moja lenye neema kwa uzao wa matumbo yetu. Kama unanielewa sema amina. Sasa Mungu alipoitazama Ninawi, ule mji mkuu mkubwa, hakuona mwenye haki hata huyu mmoja. Kikao kikakaa mbinguni, wakasema sasa hapa hakuna mwenye haki hata huyu mmoja. Na sheria, listen, nisikilize hapa, kanuni ni hii: pakikosekana mwenye haki hata mmoja, hicho kizazi hakipaswi kuendelea, kinapaswa kufutiliwa mbali. Hili hutanielewa leo, lakini utalielewa mbele ya safari. Katika ukoo wako ikatokea ukoo mzima wamemwacha Mungu, kwa kanuni inapaswa ukoo huo ufutiliwe mbali. Ninampenda Mungu kwa sababu Mungu anatoa rehema. Nimekwambia Mungu anafanya kila liwezekanalo hakikisha amemfikia mtu yeyote aliyewahi kuishi katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza Yona anavyopewa ujumbe. Sikiliza ujumbe wa Yona. Nataka utafakari huu ujumbe mchana wa leo, alafu uweke katika mazingira yako. Vaa viatu vya Yona, vaa viatu vya Waninawi, alafu ona wewe ungelifanya nini. Sikiliza fungu lile la 3. Lakini Yona apeleke ujumbe. Lakini Yona akaondoka akimbilie kule wapi? Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebu aende pamoja nao huko Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Biblia inasema namna hiyo. Kama unanielewa sema amina. Sasa Yona alipofikia hatua hiyo, nafikiri ilikuwa ni hatua njema. Hapa kuna uzao ambao ni mji wote umetenda maovu. Nimesema ni mji umetenda nini jamani? Maovu, ambao kwa kanuni za Mungu hawa wanapaswa kuangamizwa kizazi kizima. Lakini Mungu haangamizi mpaka ameleta neema kwanza, alafu watu wakaikubali au wakaikataa, ndipo they shall suffer the consequences, ndipo wataona matokeo ya kile ambacho wamekuwa wakikifanya. Yona anapotumwa kwenda kwa watu wa Mungu, hivi ungelikuwa wewe unaisikia sauti ya Mungu? Mimi ninapata picha hii kwanza. Yona alikuwa amemzoea Mungu, amemfanya kuwa rafiki yake kwa karibu sana, kiasi cha kwamba they can sit and talk. Wanaweza wakakaa na kuongea na kujadiliana na Yona ana room, ana nafasi, ana fursa na yeye ya kutoa mawazo yake na mapendekezo yake mbele za nani? Za Mungu. Hivi umeshawahi kumshauri Mungu? Yaani unamwambia Mungu, mimi nafikiri hapa tungefanya hivi. Ndio uhusiano aliokuwa nao Yona na nani? Na Mungu. Wewe una uhusiano gani na Mungu?
Shida ya Yona ambayo mimi naiona ni kwamba aliyathamini mawazo yake kuliko ya nani? Basi nataka niwaambie hivi watu wa Mungu, kila anayenisikiliza ana fursa ya kushauriana na Mungu. Yaani hata katika biashara unayoifanya, kazini kule unakokwenda kuingia kule, unaweza kabisa kupiga magoti kumwambia Mungu, hii kazi iko hivi, mimi ninafikiri tufanye hivi. Yaani unamwambia Mungu tufanye hivi. Mungu, unaona kamtaji haka jinsi kalivyo, kanaenda kuisha, kanakatika haka. Mimi nafikiri Mungu tufanye hivi. Unaweka mapendekezo yako mezani ukijadiliana na Mungu wako. Huo ndio ukaribu na urafiki mwanadamu anaopaswa kuujenga na Mungu wake. Yona alikuwa na ukaribu na Mungu kiasi cha kwamba anaweza akamgomea Mungu. Akamwambia, hapa mimi sifanye nini? Siendi. Mungu anamwambia sasa, Yona, wewe ni rafiki yangu, nimekutuma uende Ninawi, ninaomba uende Ninawi. Nasikiliza ujumbe anaopewa kule Ninawi, utapeleka ujumbe huu, waambie wana siku 40 tu walizopewa za rehema, mji huu utaangamizwa, lakini wakitubu watapokea neema. Bwana Yesu asifiwe. Yona alipofika Ninawi hakupeleka ujumbe wa neema, alipeleka ujumbe wa hukumu peke yake. Akamwambia, jamani, mna siku ngapi? 40. Mnapaswa kufanya nini? Kutubu. Msipotubu mnaangamia. Hakuambia mkitubu mnaokolewa, kwa sababu pambano la Yona na Mungu ni kwamba unawezaje kuokoa hawa? Moja, sio Waisraeli hawa, ni wa mataifa. Ni sawasawa na Msabato. Ni kweli Msabato ana siku sahihi ya ibada ambayo ndiye Mungu ameisema. Ana ujumbe sahihi wa utaratibu wa ibada ambao Mungu ameusema. Ni kweli. Kama vile wana wa Israeli walivyokuwa wabeba nuru katika ulimwengu huu, Yona naye akiwa na mtazamo huo akafikiri kwamba ni Waisraeli tu ndio wanapokea nini? Neema. Unaweza ukajua neno la Mungu vile linavyokutaka utende kabisa, lakini kwa ubinafsi wako hata na wewe usione nuru. Bwana Yesu asifiwe. Yona anamwambia Mungu, sasa Mungu sikiliza, mimi siendi Ninawi. Mungu akamwambia Yona, Ninawi utakwenda. Yona akasema, Mungu tutaona. Hunijui mimi ndiye Yona. Yona akaenda, akakata tiketi, akaenda wapi? Tarshishi. Unafahamu hichi kisa. Mungu akasema, Yona, mimi najua tutakapoelewana. Ninajua tutakapofanya nini? Tutakapoelewana. Si umesema huendi? Mimi nakwambia utaenda kwa sababu nimekutuma wewe. Na situmi mwingine, ni wewe wewe Yona. Ngoja nikwambie hivi watu wa Mungu. Ninawi yako ya leo. Ninawi yako ya leo ni mahali ambapo uovu umetawala. Na wewe ndiye Yona wa leo upaswaye kupeleka habari njema kwa Ninawi hiyo. Ninawi hiyo inaweza ikawa ni eneo lako la kazi, ofisini unakotendea kazi. Ndio Ninawi yako ya leo, ambako uovu umetawala. Na Mungu anataka uwapatie ujumbe wa hukumu ijayo kwa waovu, lakini pia ujumbe wa neema kwa wanaopokea neema ya Mungu. Uovu unaweza ukawa ni eneo lako la biashara, Ninawi ni eneo lako la biashara. Hiyo ndio Ninawi yako ya leo. Lakini pia nisikilize hapo kwa makini. Ninawi yako ya leo inaweza ikawa familia yako. Aha, think about it. Fikiria kabisa. Inawezekana ndani ya familia yako ndio Ninawi ya leo, kwa sababu ndani ya familia yako kuna uovu na wewe umeuona, umeufumbia macho. Unapaswa kutangaza neema ya Mungu. Unapaswa kutangaza neema ya Mungu. Inawezekana Ninawi yako ya leo ni katika mtaa ule unaoishi, kwa majirani wanaokuzunguka, kwa marafiki wanaokuzunguka, kwa ndugu na jamaa wanaokuzunguka.
Ambao wao wamezoea kutenda maovu, kutenda dhambi, kusikiliza sauti za Ibilisi na kuzitii. Wamefanywa kuwa mateka wa shetani. Hapo yaweza ikawa ndio ninao yako ya leo.